Mtazamaji wa Sibuka TV na ndugu yangu msikilizaji wa Lindi FM 87.5, naomba nikusalimie kwa jina la Bwana, niseme Bwana Yesu asifiwe, na nikukaribishe tuwe pamoja katika kipindi chetu cha Jamii na Maadili. Na tuko pamoja kwa sababu tumetoka mbali na somo hili ambalo nitakupa leo, tunaendelea nalo. Naomba uwe mtulivu, tuende vizuri, tupate faida kama tunavyopata siku zote. Somo la leo hilo hilo naendelea nalo ni mauti na uzima, au uzima na mauti. Nimeona nilete hili somo kwa ajili ya kuwafungua watu mawazo na kuwapa ufahamu watu mambo ambayo tulikuwa hatujui. Hata mimi kabla ya kusoma hili neno nilikuwa sijui neno uzima na mauti. Na maana kwamba maisha tunayokuwa nayo hapa juu ya uso wa dunia ni maisha ya kitambo tu. Ni maisha ya kitambo, hata kama yangekuwa mazuri namna gani, lakini yana mwisho hapa hapa juu ya uso wa dunia. Ndio maana mahali pengine anasema sisi ni wageni na wapitaji na wasafiri, mahali tuendako papo. Sasa majina yangu kamili ni Mchungaji Profesa Balozi wa Amani Jacobo Mutash. Nachunga kanisa la EAGT Kiloleli Mwanza. Niombe alafu tuendelee. Baba Mungu mtakatifu, Mungu wetu, tunasema asante wewe uliyetukirimia uzima huu na afya hii tuliyo nayo, na ukatupa neema hii ya kukusanyika pamoja hivi useme na sisi. Tuko tayari kukusikiliza. Najua Mungu yako mambo mema mengi kwa ajili yetu kutusaidia wanadamu katika siku hizi za mwisho. Umenitumia mara zote kama chombo chako kiteule, tukajifunza wote kuanzia kwangu mimi mwenyewe, na hata sasa naomba unitumie kwa ajili ya somo hili na kurudishia sifa na shukurani na utukufu, na tunajiachilia mikononi mwako useme nasi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amina. Ndugu yangu, tuendelee. Mambo ya uzima na mambo ya mauti kuyajua ni muhimu sana. Somo lililopita nilisema si vizuri na wala sio busara kutegemea maombi tunayoomba makaburini. Watu wanapokuwa wanaondoka, tunawasindikiza wenzetu waliotangulia mbele ya haki. Tuna mahubiri huko, tuna maombi huko. Watu wakadhani kwamba afanye anavyotaka kwa kuwa ameona ilifanyika ibada nzuri na maombi yalifanyika, na yeye ataombewa hivyo hivyo. Nilianza na hilo nikasema hiyo sala tunayosemaga watumishi wa Mungu kila wakati kwamba Mungu aiweke mahali pema peponi roho ya marehemu. Nikasema sorry, haiwezi kuwa msaada kwa mtu, sababu Mungu anakuhitaji anapokuwa amekupa nafasi ya kuwepo juu ya uso wa hii dunia, umwadhimishe. Na kusudi la Mungu kutuumba wanadamu ni ili tumwabudu. Kwa hiyo kama unakumbuka, maana hili ni somo la pili. Kama unakumbuka nilisema kwamba hayo mazingira ya kuandaa uzima wa milele au mauti ya milele mtu anaandaa mwenyewe kwa kujua au kwa kutokujua, lakini vizuri ukajua kwamba maisha yako ndiyo yatakayoamua hayo uliyopewa tunayoishi haya. Ni maandalizi, mtu unaandaa mwenyewe kwamba mimi najiandaa kwenda kuishi na Bwana milele. Yesu aliposema na kwenda kwa Baba kuandalia makao ili pale nitakapokuwa au pale nilipo na ninyi muwepo, na nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi. Na akamalizia kusema kama isingelikuwa hivyo ningeliwaambia, lakini nikiwa tayari nitakuja kuwachukua. Sasa huwezi kuja kuchukua mtu bado uko kwenye ulevi wako, bado uko kwenye mauzinzi, bado uko kwenye maisha ya hovyo hovyo. Alafu nategemea kwamba uombewe hiyo sala. Hapana. Niliwapa Ibrania 9:27, anasema mtu amepewa kufa mara moja tu, na baada ya kufa hukumu inaanza. Kwa hiyo hayo myajue, nilikuwa na kunaamsha nia yako ya ndani tu kwamba kuna zamu ya mwanadamu kuchagua akiwa bado mzima kuyaishi hayo maisha kabisa.
Na ndio maana anasema kwenye Zaburi 16 ule mstari wa 3, anasema kwamba watakatifu walioko duniani ndio walio bora, tena ndio naopendezwa nao. Hiyo ni Zaburi 16 mstari wa 3. Kwa hiyo ukiendelea kubishana na watu watakatifu wapo duniani, na hiyo wapo watu waliojinyima dunia hii, watu walioiacha dunia. Biblia inasema mtu akiipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Kwa hiyo watu walioichukia dunia, watu walioikataa dunia. Hata ukisoma Ufunuo sura ya 3 na kama sikosei mistari ya 3, 4 na 5 pale, utakuta anasema kabisa Yohana kwamba kwa kanisa la Sardi, anasema kwa kanisa la Sardi, najua ya kwamba katika kanisa la Sardi unayo majina machache ya watu wasiokubali kuyatia uchafu mavazi yao, wasiokubali. Kuna kukubali na kukataa. Hawa wamekataa kuyatia uchafu mavazi yao. Wapo watu wachache katika kanisa la Sardi. Sasa haijalishi hilo kanisa lina watu laki ngapi ngapi au elfu, lakini bado wachache wapo, hawakosi. Na ndio maana hata Mungu katika kuangamiza kwake hawezi kuangamiza mtu mwovu na mwenye haki wake. Isingelikuwa hivyo, Nuhu asingepona kwenye gharika, Lutu asingepona kwenye moto wa Sodoma na Gomora. Watakatifu wake Mungu, wacha Mungu wake Mungu waliochagua. Hata Yoshua, tulisoma lile andiko la Yoshua 26 ule mstari wa 14 na wa 15, kuchagua. Yoshua akawaambia wana wa Israeli, akawaeleza wema wote wa Mungu, akawaeleza mambo mema mazuri Mungu aliyowafanyia. Lakini anasema chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Wakakati wakaenda wakaenda, anasema la sivyo, kama ninyi hamtaki, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Sasa inafikia hapo kuchagua. Sasa basi, kama hivyo ndivyo watu wengi wamelalia kwenye kujiaminisha tu na kujiridhisha ridhisha tu na kujifariji. Mtu akiacha uzinzi, akaacha ulevi, naweza nikaongezea labda akaacha uchawi, anaona kama ndio amemaliza. Ni kweli umeacha hivyo, lakini bado yako mambo mengi ya kuangalia, kufanya, kutafuta ukamilifu. Tabu yangu ndio hiyo kwamba haya mambo mnayajua, lakini naporudi tena kusema kwamba kutafuta ukamilifu, kutafuta ukiwa mzima hivi. Nipokuambia Ibrania 9:27 nasema ukishaondoka hakuna tena cha kwako. Hao tunaowahubiri makaburini, kama unaonaga tunahubiri, hatumhubiri marehemu, tunahubiri hao waliopo, waliobaki, kuwapa tahadhari kama hizi. Unaona? Sasa ni vizuri umeacha pombe, umeacha uzinzi na vitu kama hivyo. Nitakupa maandiko hapa. Hakuna mtu asiyokuwa na maisha ya kwanza huko alikotoka. Hata mimi hapa kipata muda tukaongea tuko wawili, nitakwambia nilikotoka, sasa niko hivi. Hakuna aliyedondoka kutoka mbinguni, mtakatifu akashuka twap, sasa yupo hapa, tunamuona ni mtakatifu. Tumepita humo kwenye hiyo dunia, tumekwenda. Maisha ya zamani yapo kwa kila mtu, nitakupa maandiko hapa. Lakini bado kuna nafasi ya wewe kuzinduka usingizini, ukajua kwamba haya maisha ni ya muda, yapo ya baadaye. Sasa nikasema hiyo baadaye au inayoitwa maisha ya milele, nilisema kuna namna mbili. Moja ni uzima wa milele, lakini au ufalme wa mbinguni au uzima wa milele. Lakini ya pili ni jehanamu ya milele au moto wa milele, au mauti ya milele. Sasa hapa tunachagua tukiwa bado wazima. Na kama ingekuwa Mungu amebezi kwenye uzinzi na uasherati na ulevi tu, basi mtu akishaacha hivyo tayari basi kama kwa nini alete maandiko mengine mengi ambayo mimi sasa ndio nakuja nayo, nikupitishe humo uone kwamba kuna mambo mengi ya kufanya, lakini nitakwenda na kipengele kimoja kimoja. Sasa unaposoma Ibrania 12 ule mstari wa 14, kama ni ulevi na uzinzi basi imetosha. 12:14 anasemaje Waibrania? Anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Mungu, hapana mtu atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Sasa hapo unasemaje?
Kama usipokuwa na amani na watu wote, usipokuwa na utakatifu, utamuonaje huyo Mungu? Na hivi vitu vinaenda pamoja. Mahali pengine huwa nawaambia watu kwamba umeacha pombe kwa faida yako mwenyewe, kwa sababu ukiacha pombe kwanza hata afya yako inarudi, alafu na fedha yako sasa inabaki kukaa kusaidia familia. Kama ni mtu wa ibada unaanza kutoa sadaka nzuri, alafu na afya yako inaanza kurudi. Umeacha pombe mpaka watu wanajiuliza, kumbe pombe ni mbaya sana. Huyu mtu alipokuwa mlevi alikuwa hivi, sasa hivi unaona hata afya yake inarudi. Anaanza hata kuchana nywele bwana sasa hivi. Kumbe ni uchafu, kumbe sasa unachana hata nywele, unaenda saluni, unamwambia wakunyoe vizuri. Kama ni mama akusuke vizuri. Unaona, sasa hata unaanza kuwa mtu kwenye watu pombe, lakini unaanza kucheki hata akaunti ya benki, sasa fedha ipo, lakini sivyo ilivyokuwa kwenye ulevi. Kwa mimi nasema mtu akiacha ulevi kwa faida yake saa nyingine, ameacha uzinzi kwa faida yake saa nyingine, kwa sababu mtu akiacha uzinzi si hata magonjwa ya zinaa yanakuwa hayampati tena. Kwa hiyo hata afya yake inarudi, anakwenda hospitali kwa mambo ya kawaida. Unaona, anatulia nyumbani kwake sasa na familia. Lakini alipokuwa mlevi, alipokuwa msinzi, alikuwa hapatikani. Sasa hivi vitu ni vya kuangalia sana, kwamba kuna namna ya kutafuta, kujua mapenzi ya Mungu na kuyafanya mapenzi ya Mungu huyo tunayesema kwamba tunakwenda kuishi na yeye milele. Lazima tutengeneze mazingira na mahusiano mazuri tukiwa bado wazima hivi. Sasa andiko kama hilo lipo, lakini pia kuna Marko 11. Haya nawapa msome ili uone kwamba sio pombe na ulevi, na uzinzi tu basi, lakini kuna mambo mengi ya kuangalia, na mimi nitakupitisha humo kwenye haya mambo ambayo wewe ulidhani ni ya kawaida. Anasema hivi Marko 11:25 mpaka 26. Tunapokuwa katika kusali anasema sameheni. Ukiwa na neno juu ya mtu samehe, na ukikumbuka kwamba nina tatizo na ndugu yangu na au kuna 1 2 3, anasema sameheni. Katika kusali, sameheni kwanza, usafishe hali ya hewa, uondoe giza kati yako wewe na Mungu. Samehe huyu ambaye una matatizo naye ili usikilizwe. Lakini katika hilo mstari nimekupa Marko 11:25-26, anasema lakini wewe usipomsamehe ndugu yako, hata Baba wa mbinguni hata kusamehe wewe. Hilo andiko lipo. Lakini alijasema ulevi wala uzinzi, kusamehe tu. Na usipomsamehe ndugu yako, hata Baba wa mbinguni hata kusamehe wewe. Sasa kama Baba wa mbinguni hata kusamehe wewe, ina maana dhambi zako zinakaa bado zipo. Sasa mbingu ni za watu waliosamehewa dhambi. Mithali sura ya 3 mstari wa 8 mpaka wa 9 utakutana na neno Mungu anaongea na makuhani kabisa. Mmeniibia zaka, mmeniibia na dhabihu. Mmelaaniwa. Naam, taifa hili lote mmelaaniwa, laana kubwa taifa hili lote. Kwa nini? Mmeniibia zaka na dhabihu. Sasa usipofundishwa hapo, lakini umeacha pombe, umeacha uzinzi, lakini umemwibia Mungu zaka na dhabihu na unaishi chini ya laana. Maana kinyume cha neno laana ni baraka. Hakuna baraka katika wizi wa zaka na dhabihu. Sasa hayo nayo ufundishwe. Umeona? Kwa hiyo hebu jenga hamu na shauku ya kutaka kunisikiliza. Hayo maisha ya kwanza yalikuwepo na wote tumepita huko, lakini sasa ikupasayo wewe mwanadamu, mimi na wewe itupasayo. Suleimani hapa anatupa hekima zake hapa. Nitaanza na hilo andiko afu niendelee na kipengele cha leo. Mhubiri sura ya 12, kinachotupasa mimi na wewe ni kuyaishi hayo maisha ya kumcha Mungu, kwa sababu hakuna kitu, kama nilivyosema kwenye somo lililopita, hakuna jambo wala kitu kilichositirika machoni pa Mungu. Maisha yetu yako wazi mbele zake Mungu. Kwa hiyo yote yanayopita katika maisha yetu yanakwenda kuwa mtego kwetu kuingia kuishi na Bwana milele. Maana sasa mambo yote yatawekwa wazi mbele za Mungu. Hakuna kitakachobaki sirini. Sasa kwa hiyo muda niliopewa mimi kuendelea kuwepo hivi, hata nikiamka asubuhi nakuta niko mzima, namsalimia mke wangu, nasalimia wajukuu zangu hapo, nawasalimia majirani, nakuta kumbe niko mzima.
Haya, tunakwenda kwenye siku ya leo, tunaenda nayo hapo. Nitakupa sasa mambo hapa. Unakwenda kumbe umenusurika, lakini ukisikiliza kwa majirani huko, kwenye mtaa wako huko, hata kama ni shwari kwenye mtaa, lakini utasikia wilaya fulani, ukisikiliza taarifa ya habari utasikia watu 12 wamekufa pale pale kwenye ajali 1, 2, 3. Ukiendelea kuangalia taarifa za kimataifa unaambiwa mji mzima huko imetokea tetemeko, watu zaidi ya elfu ngapi. Unaona, lakini wewe upo. Sasa huo muda wa mimi nipo, niendelee kutafuta maarifa ya kuishi na Bwana milele. Sulemani anasema yatupasa kuishi maisha ya kumcha Mungu, na hiyo inampasa kila mtu aliyeachwa kuwa wazi hai hivi. Badala ya kuendelea kuharibika, endelea kutafuta kutengeneza mambo yaliyoharibika, urekebishe. Mungu hajakuacha kuishi bahati mbaya hivi, ni makusudi yake Mungu. Hataki upotee. Anasema sitaki hata mmoja wenu apotee, bali kila mtu aifikirie toba ya kweli. Sulemani anasema hivi katika kitabu cha Mhubiri sura ya 12 mstari wa 13 mpaka wa 14. Sulemani huyo kwa hekima zake anasema hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Nadhani wewe ni shahidi, nimesema mengi somo lililopita, na hata sasa kabla sijasoma hapa nimetangulia kuhutubia tu. Sio hayo tu, na mengi unayajua kwenye nyumba za ibada huko mliko. Umeshajua mambo mengi. Huwezi ukasema sikujua, mengi umeshajua. Na kama hujajua jambo, ndio maana unaendelea kusikiliza, utajua. Naanza tena 12 Mhubiri mstari wa 13 na wa 14. Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Yaani umche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. 14. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya, yote hadharani. Kwa hiyo mwanadamu nakuandaa, unayenisikiliza mimi nakuandaa, na ingekuwa tuna muda baadaye huko tukaonana, ungenishukuru tu kwamba mzee nakushukuru kwa sababu mimi nilikuwa sijui. Sulemani huyo. Lakini pia ukisoma Petro wa kwanza ile sura ya 10 na Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 14 na wa 16, kuishi hayo maisha ya kumcha Mungu ndugu yangu ni muhimu sana, na hakuna atakaye kuwezea au kukufanyia, ni wewe mwenyewe kujinyima dunia hii. Tena aliposema yeye aipendaye dunia kumpenda Mungu hakumo ndani yake, ni wewe mwenyewe kuamua kufanya uadui na dunia. Kwa maana ya kwamba kuiondoa ndani ya moyo wako, kujinyima mambo yake, kujikataza mambo yake, kujiachisha mambo yake. Unajua mambo ya duniani yanaonekana yote kama ni mazuri, kama ni mazuri. Hata wanaokwenda kwenye uzinzi kama anafanya vizuri tu, hata kwenye pombe kama vizuri tu, lakini tunajiachisha, tunaamua kama alivyosema Joshua, tunachagua upande wa pili, tujaribu na huko tuone. Na ndio maana nikakwambia kwamba mtu aliyekuwa mlevi, aliyekuwa mzinzi, ameacha. Sasa angalia maisha yake ya sasa hivi, hata afya yake inarudi. Hata sasa siku hizi anajua kuvaa, hata kauli zake zimebadilika, hata amani ya nyumbani kwake pale yeye na mke wake na watoto na majirani imekuwa tofauti. Nini? Amebadili maisha. Kwa hiyo kuishi maisha ya kumcha Mungu, niseme mimi huwa natumia hilo neno kwamba ni lazima, hakuna uchaguzi. Maadamu bado unaishi, bado unatamani kuishi na Bwana milele, ndugu yangu, tafuta kuyaishi hayo maisha ya kumcha Mungu. Anasema namna hii Petro wa kwanza mstari wa sura ya kwanza mstari wa 14 mpaka wa 16. Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza. Unakumbuka nimesema yako maisha ya kwanza kila mtu, hata mimi hapa nilikotoka kuna ushuhuda. Hata Paulo mwenyewe ukisoma Wagalatia, samani nawapa hii mistari kwa kuchomekeza, muisome wenyewe kuthibitisha hiki ninachokwambia kwamba kila mtu amepita huko alikopita. Lakini sasa tunapomalizia kwenda kuishi na Bwana milele, ndio maana tunachokonoa sasa hata vitu vidogo vidogo uvisikie, uvijue. Paulo, wende usome mwenyewe maisha ya Paulo ya kwanza, Wagalatia sura ya kwanza, Wagalatia sura ya kwanza.
mstari wa 13 mpaka wa 17. Hebu nenda kasome upate kitu pale. Lakini mimi nakusomea Petro wa kwanza sura ya kwanza ule mstari wa 14 mpaka wa 16. Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Ina maana ni hakuna uchaguzi pale. Hakuna uchaguzi. Imetupasa kuwa watakatifu kwa sababu yeye aliyetuita ni mtakatifu. Hatuna uchaguzi, hatuna uchaguzi. Kama nilivyosema, maadamu umekwisha kuamua kujaza mkataba wa kufanya kazi, huna uchaguzi, lazima ufanye kazi. Maadamu moyoni mwako unawaza kwenda kuishi na Bwana milele na Mungu amekuweka hai mpaka sasa, tafuta kuyaishi hayo maisha ya kumcha Mungu, ya kutafuta maisha ya utakatifu. Unaandaa mazingira, unaandaa mahusiano na Mungu huyo unayetaka kwenda kuishi naye. Ukifikiria kwamba hakuna msaada mwingine wowote baada ya wewe kuondoka. Sisi tunaobaki nao ndio tunaendelea kuwapa tahadhari hizi. Sasa hilo nilitaka ulijue. Petro wa kwanza nimekupa, usijifananishe na tamaa siku zenu za ujinga, tabia zenu za kwanza za ujinga wenu. Anasema sasa kinachopaswa kwa kila mtu, mimi na wewe unayenitazama, ni kuishi hayo maisha ya kumcha Mungu. Kwa nini? Ni maandalizi ya kwenda kuishi na Bwana milele. Kwa nini? Tunajiandaa kwenda kuishi hayo maisha ya uzima wa milele. Nimekwambia yapo maisha ya milele, ikiwa ni jehanamu ya milele au uzima wa milele. Lakini mwanadamu unaandaa mwenyewe ukiwa katika hali yako nzuri, ni msomi kabisa wa ngazi zote, Mungu amekuheshimu na vyeo vyote vya dunia hii na heshima ya hapa juu ya uso, unaheshimiwa kwa namna zozote, amekufungulia milango, umepata utajiri na ukwasi. Ukiwa katika hali zote hizo nzuri, tafuta namna ya kupatana na huyo Mungu unayekwenda kuishi naye baada ya maisha haya. Haya ni maisha ya muda, ni wasafiri, ni wapitaji. Yapo maisha ya milele huko tuendako, lakini kila mtu amejiandalia akiwa bado mzima. Nipumzike kidogo ndugu yangu, alafu nikirudi tumalizie sehemu iliyobaki. Labda sasa unisaidie tu kuwasiliana na watu kwamba tuko hewani. Napumzika kwa muda kitambo, usiondoke. Ya ndugu yangu, karibu. Baada ya mapumziko ya muda mfupi tu, naomba tuendelee sasa, tumalizie sehemu ya pili. Maana nilikuwa naongea kama ndio kwanza unanisikiliza, tulikuwa kwenye kipengele cha mauti na uzima, kwamba yako maisha ya milele au uzima wa milele au mauti ya milele au jehanamu ya milele. Na nimefafanua kabisa kwamba hiyo iko katika uwezo wa mtu mwenyewe, maisha aliyochagua kuishi ndio anakwenda kueleza hatima yake huko. Kwa hiyo watu, nikasema kwamba, na bado nakukumbusha kabla sijaingia kwenye kipengele kinachofuata, watu wamebenki zaidi, wameegemea zaidi kujua kwamba akiacha uzinzi, akiacha ulevi, tayari mambo ni mazuri, anaendelea sasa na mambo mengine. Lakini viko vitu ambavyo vinaweza kuwa vikwazo kabisa kwako kuingia katika uzima wa milele, alafu vikafungua mlango ukaingia katika Mauti ya milele au jehanamu ya milele, vitu ambavyo watu wa kawaida wanaweza kusema hii ni kama negligible, ni vitu vidogo vidogo wala havina tatizo. Lakini usisahau huko nako kwenda, unaenda kuishi na Mungu mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu sana. Na hizo mbingu zenyewe tunazozitaja kirejareja ni takatifu sana sana. Kwa hiyo kinyonga akasema akiwezi kupita hapo. Sasa haya madogo madogo sio vibaya ukayajua, sio vibaya tena. Mahali pengine haya nataka nikufundishe vipengele vidogodogo hivi. Mahali pengine anaongea kabisa kwamba uzima na mauti iko katika uwezo huo. Kwa hiyo mimi nikikufundisha kuchunga hapo, nitakuwa sijakosea na kukusaidia kujua na kuchukua hatua, kwa sababu ulidhani kwamba ni mambo ya kawaida. Sasa ndio tuvipengele hutu ndio tunaenda nato sasa, ujue na usikie maandiko yanavyosema, alafu utakubaliana na mimi kabisa. Utakubaliana na mimi. Kuna kipengele au kuna ka kitu ka kujua haka hapa kadogo kama kanavyotajwa hapa, nitakusomea usikie. Wanakaona kama ni kadogo, lakini kakubwa katika impact yake, katika matokeo yake. Hebu nigusie kitu kinaitwa ulimi. Ulimi ni kikwazo kabisa. Ulimi nikueleze, na hakuna mtu asiokuwa na ulimi, hata mimi ninao, ndio huu hapa. Na kama huu ulimi wangu huu ungekuwa una tatizo lolote, nisingekuwa naongea na wewe hivi unanisikiliza. Hata ningepata kachunusi kadogo kwenye huu ulimi haufanyi kazi. Kwa hiyo ni kidogo kiko kwenye kinywa cha kila mtu, lakini mambo yanayotokea matokeo yake ni makubwa, ni makubwa, tena yanaweza yakawa mazuri au yakawa mabaya. Lakini sasa ndiye akasema uzima na mauti vipo katika uwezo na mamlaka ya ulimi huo. Naona inategemea na matumizi ya mtu. Sasa unisikilize kwa makini, kwa sababu umuhimu wa ulimi katika maisha yetu ya sasa hivi, kwa kuwa tunautumia kwa mambo mengi. Kila mtu anajua kazi ya ulimi, unatumika kwa mambo mengi. Lakini pia maisha ya baadaye, tukiwa hapa duniani tunautumia, lakini matokeo ya baadaye pia anasema yapo katika uwezo na mamlaka ya ulimi. Sasa na mimi nasema hatima yako inaweza ikawa ipo katika ulimi wako mwenyewe. Sasa unisikilize kwa makini. Kwa haraka unaweza kuona kama mzee unataka kuongelea ulimi, kwani nani asiyojua ulimi? Nataka kuongelea ulimi, na nikianza hapo utaona kwamba ulikuwa hujui na Mungu amekufahamisha kupitia kinywa changu. Nisikilize mpaka mwisho. Lakini ulimi, sisi tunaosoma Biblia, siwezi kujua vitabu vingine, umetajwa mara 110. Nimekuwa na hesabu, nafanya utafiti. Unajua bila utafiti huruhusiwi kuzungumza. No research, no right to speak. Nimefanya kwanza utafiti mdogo, nikahesabu moja moja moja, ulimi umetajwa wapi mara 110 kwa umuhimu wake na kwa umuhimu wa ulimi umetajwa mara 110. Singelikuwa una umuhimu singetajwa mara 110. Sasa ili andiko tuanze nalo usikie, Mithali 18. Kwanza kabla sijalisoma, andika ka sentensi yaka kwamba maisha yangu, hatima yangu ipo katika uwezo wa ulimi wangu. Hebu andika hako ka sentensi alafu nikupe andiko lake. Hatima ya maisha yangu ipo katika ulimi wangu. Hatima yangu, hatima ya maisha yangu ya baadaye, niseme na hatima si baadaye, hatima ya maisha yangu ipo katika uwezo wa ulimi wangu. Sasa nakupa andiko, Mithali sura ile ya 18 mstari wa 20 mpaka wa 21. Biblia inasema namna hii. Mithali sura ya 18 ni mstari ule wa 20 mpaka wa 21. Biblia inasema namna hii: tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Jibu linakuja hapo 21. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Sasa nitaka usikie hiyo sentensi alafu niendelee kufafanua. Kwa hiyo ulimi inategemea matumizi yake. Ukitumia vizuri kama hivi na kuhubiri, nadhani matunda yake nitakula ni mazuri, kwa sababu napokuhubiri hivi nategemea thawabu nyingi tu za Mungu, nategemea baraka nyingi za Mungu, nategemea watu kunipigia simu, kunipongeza, kunishukuru. Mtu mmoja akasema sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Sasa kama watu watanishukuru, watu watasema Mungu akupe miaka mingi mzee, wengine wanasema udumu milele, kwa somo la leo. Kwa hiyo ulimi umekufaidia hivyo. Lakini nikigeuza hapa nikaanza kuwatukana watu, nikaanza kuwalaani watu, nitakupa maandiko hapa tayari na yenyewe ni matumizi. Lakini matokeo ya ulimi nategemea mtu ameutumiaje, na hatima yake ya maisha ya baadaye inategemea aliutumiaje alipokuwa yuko hai. Takupa maandiko, takuja kuona hapa. Tuwe makini na tuwe na tahadhari kubwa. Maandiko nitakayokupa hapa yanamaanisha hayo ambayo nimekutahadharisha kabla. Yakobo sura ya 3. Yakobo sura ya 3, kitabu cha Yakobo. Ile sura ya 3 nisome mstari wa kwanza na wa pili. Alafu naomba uweke koma. Weke koma, tutasoma mstari wa 8 mpaka wa 12 pia kwa faida, kwa ajili ya uelewa. Yakobo sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili, alafu nitaruka nisome mstari wa 8 mpaka wa 12. Ndugu zangu, msiwe walimu wengi, mkijua ya kuwa tutapata hukumu kubwa zaidi. Maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Na mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye hata kuuzuia mwili wake wote kama kwa lijamu. Bali ulimi, naendelea mstari wa 8 mpaka wa 12. Bali ulimi hakuna awezaye kuufuga. Ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Kwa huo huo ulimi tunamuhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo ulimi twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Na katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Je, anaendelea mstari wa 11. Je, chemchemi katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu? Ndugu zangu, je, mtini waweza kuzaa zeituni na mzabibu kuzaa tini? Kadhalika chemchemi haiwezi kutoa maji ya chumvi na maji matamu. Kinywa kile kile kutoa maji ya chumvi na maji matamu. Sasa nakueleza mistari hii na kuonyesha kwamba ni kama vile haiwezekani kuufuga. Umeshinda wengi. Anasema tunajikwaa katika mambo mengi tu kadha wa kadha, lakini ulimi lazima kujikwaa tu, lazima, hakuna atakayepona hapa. Na wewe Profesa Mutash unazungumza, kuna wakati utajikwaa katika ulimi huo. Na mimi nasema ndio, unachosema ni kweli, lakini zipo tahadhari ambazo tunaweza kujifunza hapa, tukapunguza ukubwa wa tatizo la ulimi, au tukamaliza ikibidi Mungu ametusaidia kwa kufata taratibu hizi na tahadhari hizi. Jambo la kwanza, lazima ujue kwamba kila neno ovu linalotoka kinywani mwako, hiyo siku ya hukumu yako lazima utatoa hesabu yake. Sasa ukishajua kwamba kuna kutoa hesabu ya maneno unayozungumza, kwa nini usichukue tahadhari zote ambazo mimi nataka nikupe? Kwa kifupi, kwa nini usiamue sasa kunisikiliza mpaka mwisho? Mtu mwingine akasema, mzee Mutash, mzee mwalimu, mchungaji, hapo ndio patamu. Hapo ni patamu, ni kweli, kwa sababu nataka nikueleze siri iliyomo katika kudhibiti na kuufuga ulimi. Na hapa nasema ni vigumu kuufuga huo ulimi. Sisi sote tunajikwaa, lakini mtu anayeweza kuudhibiti ulimi na kuufuga, huyo ni mtu mkamilifu kweli. Na mimi nataka nikwambie kwamba mbingu tunazozitaja kwamba tunakwenda kuishi na Bwana milele, wanakwenda watu wakamilifu. Sasa kama anasema mtu atakayeweza kuufuga ulimi au kuudhibiti au kuushinda au kujilinda na huo ulimi ni mtu mkamilifu kweli. Na mimi natafuta huo ukamilifu, ndio Mungu amenipa mafunuo haya ya hizi siri 3, 4, 5 na kwenda kukwambia hapa, utaudhibiti kama utanisikiliza.
Na hakuna anayeweza kunyamaza asubuhi mpaka asubuhi. Tumepewa ulimi, lazima tuzungumze, lakini nategemea unazungumza nini, kinachokutoka ni nini. Lakini haya mambo ukiyajua, la kwanza ili ulijue, utatoa hesabu ya maneno yote maovu yanayotoka kinywani mwako. Sasa kama kuna kutoa hesabu, kumbe kuna haja ya kuwa mwangalifu. Mpaka hapo nadhani umeanza kunipenda na kufungua masikio yako ya ndani kabisa na kufungua ufahamu wako kwamba ulimi huu usipoangalia ukajimwaga ukasema unavyotaka ukadhani imekwisha, na ukakumbuka kwamba tumeambiwa hata ukimkosea mtu, ukimkwaza mtu kwa ulimi unaweza ukamuomba msamaha yakaisha. Unaona? Mahali pengine mtu anasema kabisa, jamani, ulimi hauna mfupa. Na Waswahili wengine wanasema maji hayazoleki. Unaona? Ni kama ukishasema neno limekwenda, limekwenda, limetoka. Sasa unafanyaje? Hapa ndio nakupa namna ya kudhibiti kwenda nao. Hatuwezi kusema tuukate tubaki wenyewe hivi tusiye tukamkosea Mungu. Hapana. Upo. Lakini kuchunga inawezekana. Nisikilize kwa makini. La kwanza nimesema hilo, ujue hilo neno. Kulijua peke yake hili linakuwekea tahadhari. Mathayo 12. Mathayo 12 mstari wa 36 mpaka 37. Kitabu cha Mathayo sura ya 12. Ndugu yangu, tuko pamoja, nina imani unapenda kujua kinachoendelea. Mathayo sura ya 12 ni mstari ule wa 36 na wa 37. Neno la Mungu linasema namna hii. Basi nawaambia kila neno lisilo maana au lisilo na maana au bovu au ovu, ndio maana yake. Narudia, bali nawaambia kila neno lisilo maana watakalonena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako wewe utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Sasa kama kuna kutoa hesabu na kutoa maelezo, na kwa maneno unayosema utahesabiwa haki, utahukumiwa. Sasa hiyo inakuja kunitia moyo hapa kwamba nilichokuambia ni kweli, kwamba inategemea matumizi yake. Kuna kuhesabiwa haki, lakini kama umeutumia vibaya kuna kuhukumiwa. Sasa kuna haja, kuna umuhimu wa kuchunga sana huo ulimi. Utauchungaje? Msikilize mwalimu. Nipe hizo dakika zako chache zilizobaki usikie mambo. La kwanza kabisa, kinga mojawapo ya kwanza kabisa, jaza neno la Mungu ndani ya moyo wako. Jaza neno la Mungu kwa wingi ndani ya moyo wako. Ukishafaulu hapo, mwanamke au mwanaume unayenitazama, unayenisikiliza, kijana wa kike na wa kiume unayenisikiliza, Mungu akishakusaidia ukaweka mapenzi na upendo kwa Mungu, na kama ulivyonisikiliza, na kwa hiyo ukapenda kujaza neno ndani ya moyo wako, ukapenda neno, ukapenda ibada, ukapenda kujisomea neno, lakini kwa maana kulijaza moyoni. Kumbuka neno halijai kichwani wala halijai tumboni, inajaa moyoni. Na neno ni Yesu mwenyewe. Sasa kama neno litajaa moyoni, ina maana dunia inaondoka yenyewe. Kumbuka moyo unatakiwa ujazwe. Ujazwe. Ikiachwa vacuum, ndio hiyo inasababisha mtu mwingine kuonekana kama ni vuguvugu. Anasema ameokoka, lakini ukisikiliza yanayomtoka maneno unasema haiwezekani. Kama ni kuokoka waache wenyewe waendelee, lakini wewe bwana bado hata haya maneno yanatoka kinywani mwako kweli. Umeona? Kwa hiyo huyu mtu unakuta nusu ana neno, nusu moyo wake umejaa neno, alafu hiyo nusu imejaa dunia. Kwa hiyo anafanya anavyotaka. Unasikiliza? Na haya mambo tunayoyaona kwa wanadamu, kuanzia kwangu mimi mwenyewe, ujue ni mazao ya moyo wangu umejaza nini. Ndio nitakupa neno hapo, utaangalia. Anasema kwanza kujaza neno la Mungu kwa wingi ndani ya moyo, ukashinda huo moyo, huo ulimi, kwa sababu utanena yaliyojaza moyoni. Kwanza Zaburi 119, naomba uiandike kama unaandika.
Zaburi 119 mstari wa 11 anasema neno la Mungu lijae kwa wingi ndani ya moyo wako ili usimtende Mungu dhambi. Lakini kwa nini nasema hivyo? Likishajaa kwa wingi ndani ya moyo wako, sasa katika kusema kwako utajikuta unasema mambo mazuri, mambo mazuri. Neno la Mungu utakapokwenda kuona huku mbele, sema maneno yako yakolee munyu kuwafaa hao wanaokusikia, wanaokusikiliza. Ina maana utakuwa unaongea mambo mazuri, mambo ya kuwajenga watu, mambo ya kuwasaidia watu. Neno la Mungu inatoka. Kwa hiyo linatoka likiwa safi. Kwa nini? Hapo ndipo nakupa ule mstari Mathayo 12 mstari wa 34. Naomba uandike huo mstari. Mathayo sura ya 12 mstari wa 34 anasema mtu huyanena yaliyojaza moyo wake. Yanayotoka kinywani mwako yanatoka moyoni. Mtu huyanena yaliyojaza moyo. Kwa hiyo kama moyoni umejaza mambo mazuri, kitatoka kitu kizuri, litatoka neno zuri. Kwa hiyo neno la Mungu kujaa moyoni ni dawa, dawa kabisa. Na ndio maana Biblia imetuonya kulinda sana huo moyo, isingie vitu vingine. Huo moyo lijae neno tu. Hilo neno likijaa kwa wingi ndani ya moyo ndio ulinzi wa moyo. Mithali sura ya 4 mstari wa 23 na wa 24 utakuta hilo andiko. Mithali sura ya 4 ule mstari wa 23 na wa 24 anasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Kwa nini kulinda kuliko yote uyalindayo? Huo moyo unakuwa umesheheni kitu cha maana cha thamani, umejaa neno. Kama umejaa neno, kuulinda ni kutokuruhusu vitu vingine kuingia, kuchukua nafasi ya neno. Ukaruhusu dunia ikaingia, vitakunajisi. Utanajisika, utakuwa unasema vitu ambavyo havifanani na wewe. Watu wanakusikiliza, lakini baadaye wanakuambia, lakini mzee umesema, lakini mbona hayo nayo yasema hukustahili kuyasema. Ufanani nayo. Hata wewe mzee unasema hayo. Sikutegemea kama neno hilo lingetoka kinywani mwako. Kwa hiyo watu wanategemea mambo mazuri yatoke kwako, kwa kuwa umekwisha chagua kuishi hayo maisha ya kumcha Mungu na umeshafundishwa namna ya kudhibiti ulimi. Umeona? Kwa hiyo neno la Mungu limejaa ndani ya moyo wako. Watu wanachotarajia ni kitu kizuri. Na ndio maana katika kitabu cha Malaki sura ya 2, ukisoma mstari wa 7 mpaka wa 9, Malaki sura ya 2, ule mstari wa 7 ukisoma mpaka wa 9 utakutana na neno zuri pale. Anasema vinywa vya makuhani vimehifadhi maarifa ya Mungu. Vinywa vya makuhani. Sasa watu ukisema vinywa vya makuhani, watu wanakimbizia kwetu, watumishi wa Bwana, kwamba ni sisi ndio makuhani rasmi, ni kweli. Lakini kila mtu ukishampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukaanza kuishi hayo maisha ya kumcha Mungu, wewe ni kuhani kabisa kabisa. Wewe ni mwenye haki wa Bwana. Wewe ni mtumishi wa Bwana. Sasa kinywa chako kimehifadhi maarifa ya Bwana. Kwa hiyo watu wanategemea vitoke vitu vya maana kinywani mwako. Ndio maana yangu. Kinywa cha kuhani kimehifadhi maarifa ya Bwana. Alafu watu waitafute sheria ya Bwana vinywani mwetu. Mtu amekwama, ajui neno liko wapi, ajui hapa naweza kusemaje, anakuuliza. Anakuuliza. Sasa anajua wewe unajua kila kitu. Kwa hiyo utamwambia iko 1 2 3. Kwa hiyo watu waitafute sheria ya Bwana vinywani mwetu. Takalosema mimi hapa inakuwa kama ndio azimio. Penye utata watu wamebishana hapa, wamefanya hivi, tumuulize mchungaji. Tumuulize, eti mchungaji, tulikuwa tunabishana hivi na hivi, eti neno linasemaje? Wanatafuta sheria ya Bwana kinywani mwangu. Na mimi nasema 1 2 3. Wanabishana wao wenyewe. Si unaona nilikwambia, hata mchungaji si unaona amesema. Yaani nalosema mimi, unalosema wewe, unayesema ni mtakatifu wa Mungu, watu wanasema ndio azimio hilo. Hilo ndio lenyewe. Sasa uwe makini na uwe mwangalifu basi. Uwe mwangalifu kuchunga sana ulimi. Kila unachokisema kitakuwa kama ndio sheria. Na watu wengine wanasema kabisa neno la kiongozi ni sheria. Ni sheria kabisa. Yaani watu hawatarajii kwenda zaidi ya hapo. Maana wanajua unayajua yote, sio kuyajua tu, Hata kabla hujazungumza umetulia ukatafakari, halafu unaamua kutoa liwafae hao. Sasa ndiko tunakoelekea. Kwa hiyo Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16 utakutana na neno kama hilo hilo, kujaza neno la Mungu kwa wingi kinywani, ndani moyoni, ili uwe salama. Lakini ukishajaza neno la Mungu moyoni kwa wingi, kwenye mabano hapo uwe mtendaji wa hilo neno, sio kujaza neno, uwe mtendaji wa hilo neno. Neno linavyozidi kujaa moyoni mwako, ndugu yangu unayenitazama, unayenisikiliza, kwa usalama wa ulimi wako na kinywa chako. Neno likishajaa moyoni kwa wingi, uwe mtendaji. Na kuwa mtendaji huwezi kusahau. Ndio faida ya kuwa mtendaji wa neno. Faida kubwa ya mtu kuwa mtendaji wa neno ni huwezi kulisahau hilo neno, litakaa. Kwa nini? Unaliishi. Kwa hiyo una maelezo mazuri tu, hata watu wako tayari kujifunza kwako. Hata wewe unapata ujasiri wa kusema mnifuate mimi. Maana hata mimi namfuata Kristo. Naona basi watu wakiona wajifunze kwako hata pasipo lile neno. Kwa hiyo mimi nasema Kolosai ile sura ya 3 nimekuambia iandike, inasema hayo hayo. Napenda kusoma kwa sababu usije ukadhani kwamba nimekuja nimejiandaa kukuhutubia tu. Hapana, ni neno la Mungu, ni Mungu anaongea na wewe kukusaidia. Huo ulimi ni hatari. Utakuja kuona maandiko mwenyewe utakubaliana na mimi. Nimesema ya Kolosai sura ya 3. Wakolosai sura ya 3 nikusomee mstari wa 16, alafu nitaruka niende kusoma sura ya 4 mstari wa 5 na wa 6. Ngoja nikuweke vizuri uandike usipoteze. Andika kwanza Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16. Maana nitasoma mfululizo. Andika pia Wakolosai sura ya 4 mstari wa 5 na wa 6. Twende Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16, anasema namna hii. Kristo, no. Anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo za tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Moyo umejaa neno, ni nyimbo, ni zaburi, ni tenzi za rohoni, ni nyimbo za wokovu. Kina mama mnaweza kuniunga mkono unapokuwa huko jikoni unapika, unasikia wimbo unaimba moyoni, unaimba moyoni huku unasonga ugali au unatengeneza mboga pale unapika, lakini ule wimbo ukijaa ukafikia mahali umejaa unaanza kutoka. Sasa ukikuta mtu anapika anaimba wimbo, sio kwamba ameimba ghafla pale, umeimba muda mrefu moyoni. Huyu mtu ni salama moyoni mwake, amejaa hayo tu, amejaa neno, amejaa nyimbo, amejaa zaburi. Mama huyu ni kumpongeza, yuko salama. Hata wewe unafanya useremala wako pale, unafanya useremala, unafanya kazi zako. Hata mimi nakuaga mwenyewe niko hapa saa nyingine najisomea, lakini wimbo unaimba ndani. Sasa ukijaa najiegemeza hivi, naanza kuimba. Sio kwamba umekuja ghafla, umeimba muda mrefu. Kwa nini umeimba muda mrefu? Ndicho kilichojaza moyo. Ndio yaliyojaa humu ndani. Sasa yamejaa, yamefurika hapa, yanatoka sasa. Kwa hiyo ndio maana nimesema kinachomtoka mtu kinaweza kikamfurahisha mtu au kikamkwaza mtu. Inategemea kwenye moyo wa mtu kuna nini. Na ndio ombi langu kwangu na kwako unapokwenda kumalizia kwamba jitahidi as much as possible kujaza neno la Mungu kwa wingi ndani ya moyo wako. Halafu uwe mtendaji, ufanye bidii kutenda kama ulivyojaza neno. Ufanye bidii kutenda kama unavyowafundisha wengine. Yaani uyaishi hayo unayoyatamka. Usiwasukumie watu wayaishi, wewe yamekushinda. Ndio maana yangu hiyo. Kwa hiyo fanya bidii kujaza neno la Mungu kwa wingi. Mstari wa 4, sura ya 4 nimesema, mstari wa 5 na wa 6. Lazima nisome usikie. Anasema enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati. Maana na maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu. Ina maana think twice before you leap. Lazima ujue cha kumjibu mtu. Kinachokupasa kumjibu mtu, aondoka amefurahi, aondoka amebarikiwa.
Aondoke. Kama hivi ninavyokufundisha muda wote, umenisikiliza muda mrefu, wewe unatamani mimi niendelee, lakini inabidi nifikie mahali niwe na kiasi, niachie hapo ili nisiye nikakukwaza, lakini pia usije ukasahau tulikoanzia na tunakoenda. Sasa ni maneno mazuri, unatamani niendelee, lakini mimi nalazimika kuacha kwa sababu niache basi, tuache na akiba ya kesho na uondoke bado unanipenda. Kuliko kuacha wengine amelala na usingizi kwa sababu ni mengi sana. Kiasi pia inatakiwa, na ni maneno mazuri yamekolea munyu, unaona kama ni maneno ya msaada kabisa. Kwa hiyo katika mfululizo wa maneno tunakoelekea sasa, baada ya kujaza neno la Mungu kwa wingi, nimalizie kwa kukuomba. Nimalizie kwa kukuomba ufanye bidii kupenda sana ibada, kupenda sana neno la Mungu, penda sana mafundisho. Ebrania 10:25 anasema tena, msiache kukusanyika kama ilivyo desturi na kawaida ya watu wote. Watu wanakusanyika kama wana jambo lao. Sasa mimi na wewe tuna jambo letu, tusiache ibada. Huko kuna jambo linanihusu, linakuhusu. Kwenye ibada kila siku utakuta kuna jambo linakuhusu wewe. Hata kama sio yote, lakini huwezi kuingia ukatoka kama ulivyoingia. Kwa hiyo ukiweka mapenzi kwenye ibada na uende ukiwa umebeba silaha zote za mwanafunzi, daftari, Biblia yako na kalamu, unachukua kabisa kila kitu pale, wala hutaki hata neno likuponyoke. Huwezi ukawa kama watu wengine, huwezi ukabaki vile vile, huwezi ukatoka kama ulivyoingia. Lakini pia Petro wa kwanza ile sura ya 2 ndio mstari wangu wa mwisho. Petro wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 2 anasema, kama watoto wachanga mliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, mpate kuukulia wokovu. Yaani utamani neno, upende neno, utamani neno. Umefananishwa na mtoto mchanga aliyezaliwa sasa anavyotamani titi la mama yake, na wewe utamani neno, utamani neno. Hata katika Mathayo anasema, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Ndugu yangu, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana kunipa muda wako. Najua mimi na wewe tumepata faida na tunazidi kujenga shauku ya kutaka kujua sehemu inayofuata inasemaje, kwa sababu bado tunatakiwa kuvijua vipengele vyote. Sasa tuna kipengele cha ulimi. Tunaenda nao, tukimaliza huo tunatafuta kingine, mpaka tunachotafuta hapa ni ule ukamilifu, maana wakamilifu ndio watakaoziingia mbingu za Baba. Mungu akubariki sana. Majina yangu kamili ni Mchungaji Profesa Balozi wa Amani Jacobo Mutash. Nachunga kanisa la EAGT Kiloleli, Mwanza. Namba zangu za simu 0767 493 793. Narudia 0767 493 793. Nyingine 0784 493 793. Mungu akubariki sana. Usiache kufuatilia masomo yetu katika kingamuzi cha Azam. Tuna TV inaitwa Sibuka TV. Kingamuzi cha Azam, lakini uwe na dish ndio unatupata sasa kwenye other channels pale. Yaani zile channels za TV ya Azam ukibonyeza pale katikati pale ukaklik, inaleta orodha yote ya zile channels. Hebu toka nazo kule juu uje nazo, utafika mahali utakuta kuna neno regional, alafu religious, alafu other channels, click pale, alafu channel 001, hiyo ndio inaitwa Sibuka TV. Na Lindi FM mnaotusikiliza kwenye radio Lindi ni 87.5 Lindi FM. Kwa hiyo kila siku ya Jumatano nipo hewani na somo hili la jamii na maadili, kipindi cha jamii na maadili kila siku ya Jumatano saa 5:30 mpaka saa 6:30. Marudio yake ni Jumamosi saa 6:30 mpaka saa 7:30. Ndugu yangu, nimalize kwa kukuombea. Baada ya kukushukuru hivyo, nikuweke mikononi mwa Bwana. Baba Mtakatifu, nakushukuru mno sana kwa kuwa Umekuwa mwaminifu kwetu, mimi na mtazamaji huyu na msikilizaji huyu, hukutuacha wala kutupungukia, umesema na sisi. Nachokuomba Baba, endelea kuwa na watoto wako hawa waliosikiliza, waliosikia, walionitazama. Haya uliosema nasi yaendelee kukaa ndani ya mioyo yetu, yasiondoke. Ni Roho Mtakatifu na kusihi, kwa kuwa wewe ndio mwalimu wa kweli unayetufundisha tupate faida, utupe tafsiri kamili ya neno hili ambalo umetufundisha leo. Watoto wako hawa na mimi nikiwemo, tuwe watendaji wa neno, tusiwe wasikilizaji wasahaulifu. Baba, ikiwepo sifa, ukiwepo utukufu, zikiwepo shukurani, nazirudisha kwako kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amina. Ndugu yangu, nakushukuru sana. Mungu akubariki sana. Uwe na baraka zote za Bwana, za mwilini na za rohoni. Asante.
EAGT. Sibuka TV.